Joma ne neno lit be noneno.
Wale wa kujisifu walijisifu.
Joma ne pakore be nopakore.
Kwa kila Mwisraeli alijipata kwa siku hiyo akifanya kitu,
Koro ja-Israel moro amora noyudore odiochieng'no ka gitimo gimoro.
akiwa upande huu mwingine ama akiwa upande huu mwingine.
Samoro ne en e upande machielo, samoro ne en upande makoni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unanisikiza kweli? Unajua ni wachache, lakini wale nazungumza wako kwa mtandao wananisikiza tu moja kwa moja. Kwa hivyo tarehe hiyo Yesu alileta ujumbe kwa Waisraeli kisiri,
Odiochieng'no Nyasaye nokelo wach ne jo-Israel e yo mapanda.
lakini mimi nilifunuliwa
Lakini anto noyawnago.
na nikajua nikiwa huko Kodiaga,
Nang'eyo ni ka antie Kodiaga,
kazi yangu ni kuinua bendera ya Mungu wa Israeli,
tija ne en mar ting'o bendera mar Nyasach jo-Israel.
na nilijaribu niwezavyo, nikaomba Mungu,
Natemo kaka anyalo, malamo Nyasaye.
sitaki waaibike kwa sababu yangu,
Ok adwa ni ibed gi wich kuot nikech an.
na si mimi mtu wa kwanza kwenda jela.
Ok an e ng'at mokwongo dhi e jela.
Kwa hivyo wewe mwenyewe utaamua tarehe 10
In ma ibiro amua tarik 10,
mwezi wa 11 mwaka wa 2025
dwe mar 11, higa mar 2000
kitu unataka, na ujue Mungu siku hiyo ni siku ambayo jambo la tatu litaonekana kwa historia ya Israeli.
gima idwaro. To ing'e ni Nyasaye odiochieng'no en odiochieng' ma wach mar adek biro nenore e historia mar Israel.
Kama unataka nifungwe ni sawa,
Kidwaro ni mondo otweya obed kamano.
kama unataka nifunguliwe pia ni sawa,
Kidwaro mondo oweya thuolo bende obed kamano.
mimi nitafanya mapenzi yako.
An abiro timo dwachi.
Wale mlikuwa Hamisi,
Joma ne nitie Hamisi nuneno.
mlijionea vile watu walianza kufunguliwa wote, wengi wengi, probation. Wale walikuwa na miaka 30 wanapewa miezi 2, wale walikuwa na miaka 10 wanapewa wiki moja. Mliona vile Mungu alitumikia jaji akafungua watu wengi akaweka kwa probation.
Nuneno joma ne obiro Hamisi kaka ne ji owe thuolo, joma notwe higni mang'eny bende noduok higni margi.
Ilipofika kwangu, alisema hawezi kutoa probation,
Kanochopo kare, nowacho ni ok onyal golo probation.
na akasema kuna advocate wangu alipojaribu kuzungumza,
Kata kane jogo otemo wuoyo,
alipotaja jina la John Mweresa,
kane oluongo nying John Mweresa,
mnakumbuka advocate alianza kuzungumza,
anyalo paro kane ochako wuoyo,
lakini magistrate hakumsikiza hata kidogo,
jang'ad bura ne ok owinje kata.
kwa sababu magistrate alikuwa ameona huyu amenisaliti,
Magistrate noneno ni ng'ani osendhoga,
kwa hiyo anakuja kusema nini?
koro obiro wacho ang'o?
Magistrate alienda moja kwa moja kuamua.
Magistrate nodhi achiel kachiel mondo ong'ad e file mare,
Kwa ile faili yangu, wale mliona kitu alifanya,
joma noneno gima notimo,
aling'oa makaratasi mbili tak tak, akaweka kando, na akachukua mengine akaanza kuandika.
nopudo karatas ariyo moketo kando, mokawo manyien ochako ndiko.
Sijui alikuwa anaandika nini, lakini kwa ufupi akasema
Nok ang'eyo gima ondiko. E yo machiek nowacho niya,
yeye hawezi kunifunga nje kwa probation.
en ok onyal tweya oko e probation.
Amenipata makosa 4 na kila kosa
Oyude gi makosa ang'wen, to kosa ka kosa
ata charge shilingi 70,000,
obiro goye fine 70,000.
na kama sina atanifunga miezi 9
To kaonge go, obiro tweye dweche 9 e makosa ka makosa.
kila kosa, lakini kwa makosa yote 4
E makosa ang'wen go,
itamaliza tu miezi 9
obiro mana tieko dweche 9 e wang' achiel.
kwa pamoja. Ingawa yule karani alikuwa anajaribu kusema ati atafungwa miezi 9 9, akasema sikusema hivyo,
Kata karan kane wacho ni otwe dweche 9 9,
nimesema atamaliza vifungo miezi 9 kwa makosa yote 4 pamoja,
to wacho ni obiro tieko dweche 9 e makosa ang'wen go dichiel.
kama hawezi kulipa ushuru wa shilingi 280,000.
Ka nok onyal chulo fain mar 280,000.
Faini kwa Kiswahili inasemaje? Nani anaweza kunitafutilia? Ukisema unalipa fine kwa Kiswahili ni nini?
Fine. Is it?
Lakini wacha nimalizie. Bwana asifiwe.